Simba walituzidi kwenye usahihi wa matumizi ya matendo, kwa maana ya kuzitumia nafasi chache ambazo walizitengeneza. Kwa hiyo kama sisi tungekuwa tuna umakini wa kusoma nyakati ambazo wao walikuwa makini kwenye kutumia zile nafasi, nadhani matokeo yangekuwa tofauti kwa sasa.
Hakuna mchezaji yote aliyewasumbua labda?
Hakuna.
Mna advantage ya mechi tano.
Hakuna. Of course mmeona nilisema kuhusiana na Selemani Mwalimu ndugu yangu, mmeona na nilisema tumetengeneza mbinu ya kumzuia sio yeye tu bali washambuliaji wote, na ndio maana utaona magoli wote wamefunga mawinga leo.
Selemani Mwalimu kwamba
Yule mmoja mpute mpute pale Chama imetugonga gonga akafunga, yule mwingine kule alikuwa anapiga cross, bahati mbaya sijui imekuwaje imeingia goli. Huyu naye Libasa akatokea huko kakimbia kafunga. Kwa hiyo maana yake tulitengeneza mbinu ya kumzuia Selemani Mwalimu kama ambavyo nilisema, pamoja na washambuliaji wengine wote.
Mna advantage ya kucheza mechi tano nyumbani. Sasa mnakwenda kujipanga vipi kuhakikisha kwamba kwenye hizo mechi tano mnahakikisha mnasalia ligi kuu?
Mechi tatu zinazokuja tunapata alama. Timu yetu mmeiona inavyocheza, hatuna timu mbaya, sisi hatuna timu mbovu. Ni vile tu tumekosa bahati ya kutengeneza nafasi nyingi leo za kufunga. Kwa hiyo bado tutaitumia hii tutatumia makosa ambayo tumeyafanya kwenye mchezo wa leo ili kufanya vizuri kwenye mechi zinazokuja. Kama tumeweza kumzuia Selemani Mwalimu leo hajafurukuta mpaka anatolewa kwenye mchezo, basi ni mshambuliaji gani mwingine atatusumbua kwenye hizo timu ambazo zinakuja?
Msemaji, msimu uliopita nyinyi mlikuwa sababu ya Simba kukosa ubingwa na ukatuhakikishia kwamba leo mnakwenda kuchukua alama tatu. Ni dhahiri kwamba Simba msimu huu imeimarika zaidi.
Hapana, nadhani msimu ujana ulikuwa beta zaidi ya msimu huu. Na thubutu kusema hivi. Leo hawajatuchallenge kama ambavyo walituchallenge kwenye mechi iliyopita. Nadhani kama tungekuwa tumeboresha kidogo kwenye matendo yetu leo tungeonyesha sehemu gani Simba huwa wanavuja, na ulikuwa ni mchezo ambao Simba wanapoteza tena matokeo ya alama tatu. Kwa hiyo tumejichanganya wenyewe, wametumia nafasi ambazo ni kama vile tulizembea kupata mabao matatu.
Kuna kitu amekiongeza kocha ambaye amemtambulisha Minziro.
Ya namna ambavyo wachezaji wanapambana.